Lunch is ready.
Lunch.
Yeah.
We, mimi ndio boss hapa.
Na nimekuja kuleta ripoti, lunch yake iko ready.
Kwa hivyo unampikianga lunch kama si yuko.
Hapana, ni hoteli tunachukuanga lunch ofisi mzima sisi wote.
Kwa nini wewe ndio unachukua hiyo lunch? Hiyo hoteli hawana waiters.
Mimi nimeleta tu,
Mama Angel.
Ah, ah, ngoja nani, ngoja nilina huko kwa Melon. Ngoja kwanza juu nitampiga kofi saizi atoke huko nje mpaka mahali penye alikuwa. Unapikaje lunch unaletea mzee wangu lunch huku?
ripoti, nimeletewa nikaambiwa
Mbona wewe ndio umetumwa ripoti? Mtu mwingine mwanaume angetumwa.
I'm the secretary in this institution.
Na unaongea kizungu, nitakupiga nzokusa mlolo kofi mwana mkhana. Ona venye umevaa, nitakupiga kofi hii nguo yote inuke hivi juu kama umbrella. Nitakuinua.
So Mama Angel, what's all this about?
Pia unaongea kizungu, si ndio?
Si kuongea kizungu. This is my secretary.
Acha nikwambie, unaona hii?
Amekuja unaletanga lunch.
Hii ni lunch, ino ni lunch ndio ruhusa wanje. Unamwambia unataka kumletea lunch gani? Kwanza ni nini yenye umepika?
Ameletewa ugali na kuku.
Eh, ngako sasa Nyasaye wanje.
Yaani Mama Angel, kwani
Kwani singo ho baba njosho lita singo hingo tabani.
hii drama yetu unaleta drama mpaka kwa ofisi.
Wewe ni kabila gani msichana?
Mimi ni Mkamba.
Bas, sasa hiyo kuku ndio nataka weke ndani kamote baba Angel akuchukue, si ndio? Eh?
Okay, Aisha.
Siku hizi ni kuzungunyiwa watoto wadogo, ni kutafuta tu wazee.
Aisha, just go back to your desk.
Huyu mtu ni mzee na ako na watoto. Unasikia?
Go back to your desk, sawa?
Ah, simama hapa kwanza, mimi bado ndo naongea na wewe. Huyu ni mtu mzee msichana, tafuta Gen Z.
Mama Angel.
Kuna ngojea kwanza, usinifikishe hapo. Siku hizi kuna vijana wanaitwa Gen Z, tafuta hiyo rika yako. Wachana na huyu mzee. Utawezana na hii kipara na hii mwili. Mimi ndo nadilingi na yeye. Unanisikia?
So.